Lupogo TV kwa elimu na burudani.
Lupogo TV for education and entertainment.
Mtazamaji wa Lupogo TV, karibu kwa mara nyingine. Hapa ni Morogoro mjini, mji kasoro bahari. Kama unavyoona nyuma yangu, hili ni duka kubwa sana. Tupo na mjasiriamali hapa. Ukimwangalia unaweza ukamtafsiri kwa kutumia mwili wake na ukamtafsiri vibaya, kama tunavyosema kwamba usikitafsiri kitabu kwa kutumia jalada. Don't judge a book by looking its cover or by just its cover. Utaona mambo yake ni makubwa sana. Mimi sitaki kumtambulisha, yeye mwenyewe ndo atajitambulisha. Habari mama.
Salama
Wewe ni mama au dada?
dada.
Tujitambulishe kwanza. Mtazamaji wa Lupogo TV angetamani sana ajue kwamba Lupogo TV leo imetia nanga wapi. Hapa ni wapi na panahusika na nini?
Hapa ni Flavy Smart Collection. Tuko Morogoro, mtaa wa Konga. Tunahusika na ni wauzaji wa mavazi ya kike. Yaani tunauza viatu kama unavyoona, nguo, pochi na accessories zote ambazo anatakiwa mtu aonekane smart.
Hongera sana jamani, kama ambavyo mmesikia, hili ni kati ya maduka makubwa sana hapo Morogoro, na wewe kama unahitaji vitu ambavyo amevitaja hapa na ambavyo atazidi kuvidadavua, basi usiache kuja hapa Flavy Smart Collection. Ni Smart Collection ni kweli kwamba kuna collection ya vitu vingi vingi. Flavy, duka lako wewe ni kwa nini watu waje hapa na si sehemu nyingine?
Ya, ni muhimu na inapendeza waje hapa kwa sababu tuna vitu ambavyo vina ubora.
Okay.
Vitu vyetu vina ubora. Bei zetu sio ghali, lakini tunachojivunia tu ni ubora, kama tunauza vitu vyenye ubora.
Okay.
Yeah.
Mtazamaji angependa kujua umtajie kitu kimoja baada ya kingine, na ututhibitishie ubora huo utakavyokuwa unakitaja. Nadhani kameramani wangu atakuwa pia ana zoom ili kuthibitisha huo ubora. Tunaomba tutajie kimoja baada ya kingine.
Yeah, tuna viatu ambavyo tunachukua sehemu mbalimbali. Kuna viatu ambavyo tunachukua Uganda, kuna viatu ambavyo vinatokea Dubai, kuna viatu ambavyo vinatokea South Africa. Kwa hiyo ni product au tuseme ni bidhaa ambazo zina ubora wake. Ni sio rahisi uvikute duka jingine. Na viatu vyetu kuna high heels, yani vile viatu vyenye kisigino kirefu ambavyo vingine ni official, vingine ni vya shughuli, vipo. Lakini tuna viatu pia ambavyo ni flat, simple, watu wanaopenda simple, open na close. Lakini pia tuna raba, aina raba za kike, ila raba hata wanaume wanavaa, raba zingine, kwa hata raba za kiume zipo.
Raba za kike.
Kwa hiyo tuna viatu vya aina zote, aina zote. Kuna watu ambao unakuta miguu yao ina shida, wanahitaji viatu fulani, viatu maalum, na vyenyewe tunavyo. Bidhaa nyingine tuna nguo, tuna nguo zote, nguo za ofisi, tuna suti, simple suti lakini nzuri, za suruali, suti za magauni, sketi na blauzi, tunazo suti zinapatikana. Lakini tuna nguo pia ambazo ni za kawaida. Kuna watu ofisini wanapenda kuonekana simple kama nilivyovaa hivi. Kwa hiyo tuna blouse yeah, simple but sure.
Simple alafu umependeza.
Yeah, kwa hiyo tuna blouse tu nzuri, official, casual zinapatikana. Lakini pia tuna suruali. Tuna suruali nzuri sana za Kituruki, size zote ndogo na kubwa kabisa. Yaani yeyote anapata size yake, zenyewe zipo. Lakini pia tuna sketi, ni sketi za official na casual zinapatikana. Tuna mitandio, mitandio watu wanaopenda kujitanda. Nyingine zinaitwa poncho zipo, nyingine vinaitwa vimono, yani just mtu kukava tu, yani kwa na muonekano mzuri tunazo. Lakini pia tuna nguo za ndani, Nguo za ndani za jinsia zote hizo. Hizo nguo za ndani zipo za jinsia zote.
Mpaka za kina sisi.
Mpaka za wanaume zipo, mpaka za watoto. Nguo za ndani ni za watoto wa kike na wa kiume tunazo. Nguo zote za ndani. Lakini pia bidhaa nyingine tuna pochi. Tuna pochi Chrisbella brand ambayo ni brand moja ambayo ni matata sana. Very unique, nzuri na quality, ni imara. Lakini hapo naipata kwa bei tu ambayo sio mbaya sana. Bei nzuri lakini unapata kitu ambacho ni kizuri, quality. La bidhaa nyingine tuna mashuka mazuri kutoka Uganda.
Okay.
Yanapatikana makubwa 8 kwa 7.
Mashuka ni tofauti na mashuka ya Kimasai eh?
Ni tofauti na mashuka ya Kimasai, ni tofauti na yale mashuka tunawapa watoto waendee shule. Yani ni mashuka ambayo ni soft. Soft na makubwa, kitanda chochote kile linafaa. Yeah, lakini pia tuna accessories. Accessories inamaanisha saa, uongeze muonekano, unapata saa yako nzuri. Tuna cheni, tuna hereni, tuna brooch. Yeah. Kwa hiyo hizo ni accessories, unamuongezea uzuri mwanamke. Lakini pia tuna perfume nzuri zinapatikana na
Hizi perfume huwa zina madaraja. Kuna zile perfume za chini, za kati, za juu. Wewe una perfume gani za kuanzia 5,000 5,000, 10,000 au zile za juu labda 50,000, 60,000? Watu wanatamani kujua.
kwa sababu lengo letu ni kufanya mteja aridhike, ni tumpe haja tu. Tuna bidhaa za aina zote, yani perfume za watu wa chini unazikuta za 5,000 zipo, za 10,000 zipo, ambayo unakuta ni ndogo, lakini tuna perfume ambazo pia ni quality ambayo unauza 30,000, 50,000 zinapatikana pia. Kwa hiyo tuna miti mahitaji ya wateja wetu.
Asante sana mtazamaji wa Lupogo TV. Flavy Smart Collection ina vitu vingi sana, nikimwambia vitaji hapa hawezi kuvimaliza, labda pengine mpaka nimpe muda tafakari, kwa sababu ni rahisi sana kuvisahau. Kwa mfano kama sasa hivi hapa ninaona amesahau vikoi. Vikoi vipo hapa vingi, lakini hajavitaja, na kuna vitu vingine vingi vingi tu bado hajavitaja. Lakini ndugu mtazamaji wa Lupogo TV, ukitaka bidhaa zinazohusu viatu, nguo za wanawake na baadhi ya chache nguo za kiume, basi njoo Flavy Smart Collection. Flavy, napenda tuzungumzie kidogo kuhusu ujasiriamali tu kwa ujumla wake. Kuna watu wanawake wenzako au wasichana wengine wadogo, akina mama wengine, lakini pia hata na vijana wa kiume wanatamani sana kuanza ujasiriamali, siku moja kuwa na duka kubwa kama hili, au kama sio kubwa kama hili, walau hata duka lolote ambalo linafanana na hili. Hebu wape, tupe neno, wewe ulianzaanzaje mpaka ukafika hapa? Safari yako ya ujasiriamali ilikuwa kuwaje mpaka ukafika hapa? Labda pengine kama kuna changamoto zozote zipi, na uliwezaje kuzikabili hizo changamoto mpaka ukafika level hii hapa, ngazi hii hapa ambapo upo leo, duka lako limesheheni vitu mpaka vingine unavisahau?
Yeah, asante. Safari sio rahisi, safari ni ndefu kidogo, lakini kilicho kikuu ni mtu kuwa na maono. Ya, unakuwa unatamani, unaona kwenda wapi, unatamani kuwa wapi. Unanifahamu kama mfugaji, kwa hiyo unafanya kazi ya ufugaji, lakini nikaona ule mradi mmoja haunitoshi, nikawa na mradi mwingine. Huu mradi ulitokana, naweza kusema, na changamoto. Na unavyojua ni mfanyakazi wa serikali. Kwa hiyo by the time wakati ule nimehamishiwa Tanga, nilivyofika pale taasisi nilikuwa nafanya kazi ilikuwa na watu wengi. Na kuna watu sisi kama wajasiriamali unaona hapa ninaweza nikafanya nini nikapata hela. Maana nilikuwa ninahitaji nauli kuja Morogoro kwenda Tanga, kwa hiyo nilihitaji kitu cha ziada cha kunisupport. Lakini hiyo ikawa ni sababu mojawapo, lakini sababu ya pili, ninapenda kuvaa vitu vizuri, na ili nivipate nilikuwa ninaagiza, ilikuwa inakuwa ni rahisi sana nikinunua kwa jumla ili niwe nimepunguziwa bei kidogo. Kwa hiyo ikawa nikaona ni sababu kwamba nikinunua pochi zangu 10, mimi nitachukua moja, alafu nyingine nitawasupply. Kwa hiyo source nikawa ninatumia status.
Status mitandao ya kijamii. Wakati huo sina duka. Kwa hiyo nikinunua, nikiweka status, mtu anapenda, hiyo nimeipenda, shilingi ngapi nini, nikawa ninanunua.
Na umezihifadhi nyumbani kwako?
Nimezihifadhi nyumbani kwangu, natembea nazo hizo, nikienda kule kazini naenda nazo. Na wakati ule nilikuwa ni mhasibu wa, tunasema ni walimu, kuna walimu wa hasibu, walimu wa fedha. Kwa hiyo nilikuwa pia nawahudumia manesi wanakuja wanaofanya nani wakati niko halmashauri. Kwa hiyo nilikuwa na watu wengi ambao nawahudumia. Kwa hiyo nikiweka pale kwenye meza yangu, mtu akija kikiona anakipenda, ninakiuza, napata 200, naagiza tena hivyo. Kwa hiyo source ambayo ya kuifanya hii biashara hii ikue ilikuwa ni mitandao ya kijamii. Kwa maana natumia status, naagiza, naleta, natumia. Unaweza mtu akakuagiza. Kwa hiyo kitu tunaita biashara ya mtandaoni. Ndivyo nilivyoanza biashara ya mtandaoni. Mtu anakiona na unaweza ukamletea changamoto akawa hajakipenda. Kwa hiyo unakiweka nyumbani, kinasubiria mteja mwingine. Sasa kwa vile kiko nyumbani, sio watu wote wako mtandaoni, sio watu wote unafahamiana nao. Kwa hiyo nikakuta pale nyumbani kwangu kumejaa bidhaa ambazo hazijapata wateja. Kwa hiyo ndipo nilipopata wazo la kufungua duka.
Kufungua duka.
Kwa hiyo kwa mwanzo wa duka, sasa kufungua duka na lenyewe duka, bahati nzuri nikapata frame ambayo ni kubwa. Kwa hiyo ninatakiwa sasa kuongeza, kutafuta akili tena, nifanyeje ili nijaze. Kwa hiyo unajikuta unapata changamoto, kwa hiyo ongeze mtaji, ufanyeje, unahitaji mfanyakazi. Kwa hiyo ikawa ni source pia ya kupata mfanyakazi, kwa sababu mimi nina majukumu mengine. Kwa hiyo ikawa ni mwanzo wa hili duka kuwa limefunguliwa. Na duka linapofunguliwa nikajikuta unaleta vitu wateja yani huwakidhi wote. Kwa sababu mtu anapita anasema nilikuwa naulizia kitu fulani.
Kipo.
Sasa unakuta kitu hicho hauna. Kwa hiyo lazima utatafuta namna upate hicho kitu ili kesho akirudi akipate.
Ndio maana leo duka limejaa.
Kwa hiyo na ndio maana leo duka limejaa, limepanuka. Halikuwa hivi wakati tunaanza. Miezi 6 iliyopita lilikuwa ni duka dogo sana tu linaishia hapa. Lakini tunamshukuru Mungu tulipopata bidhaa, tunapata wateja na tusapoti. Kwa hiyo duka limepanuka, tukaweza kupanua, kusogea mpaka kule na kuongeza mahitaji ambayo wateja akija unaonekana wanahitaji.
Flavia, mimi nakupa hongera sana. Nimependa sana jinsi ambavyo umefika hapa. Yaani kwamba hii inawapa watu hamasa kwamba kumbe unaweza ukaanza na kitu kidogo alafu ukapanda taratibu taratibu. Nimependa sana kwamba kwanza ilikuwa tu ni kwa sababu wewe mwenyewe unapenda kuvaa, alafu ukaona kwamba niwe nanunua kwa jumla, baadaye kuona kwani nisianze na mimi kuuza kupitia status nini, baadaye kuona vitu ndani viko vingi ukaamua kufungua duka. Jamani, naamini mtazamaji wa Lupogo TV, kwa wewe ambaye unataka kuwa mjasiriamali, ona Flavia alikotoka. Ni kumbe mtu yeyote anaweza akafanya kitu chochote. Kwa hiyo nikutie moyo wewe ambaye unatamani kuwa kama Flavia, kumbe unaweza kuanzia sehemu yeyote ile. Mtazamaji, labda pengine kama tu hujui, huyu ambaye ninaongea naye ana CPA. Ana CPA, ni mwanazuoni, ni ana elimu kubwa sana. Kwa hiyo hapa ninajitahidi tu kuwa na ujasiri wa kuongea naye, lakini kwa kweli ninaongea na mtu mzito sana. Lakini kingine ambacho pia nimekipenda kwamba pamoja na kwamba wewe mwenyewe uhuzi hapa unafanya kazi ya serikali, lakini una uwezo wa kuendesha hii biashara na inaenda vizuri kabisa. Kwa hiyo hilo nalo ni jambo zuri kabisa. Kwa hiyo naamini wewe ambaye unataka kuwa kama Flavia umepata usuli mzuri sana, historia nzuri sana ambayo Flavia alitoka wapi na sasa hivi yupo wapi. Flavia, tunapomalizia mahojiano yetu, una lipi la kuwaambia? Moja, wateja wako, lakini mbili, wale watu ambao wanatamani siku moja kuwa kama wewe. Kwa kifupi kabisa, anza kwanza na wateja wako, una lipi la kuwaambia wateja wako? Na bila shaka hautasahau kuwaambia jinsi ya kukupata wewe. Naam.
Ya, asante. Wateja wangu ninawakaribisha sana. Kwa hiyo kwetu kama nilivyosema mwanzo, bei sio tatizo. Bei tunaongea na ni bei zetu ni za kawaida sana. Ni za kawaida. Tunachokiangalia ni kumfikishia mteja huduma. Apate kitu kizuri. Yaani mimi ndo malengo yangu. Yaani mteja akifurahi nikipita huko kaniambia ile nguo yako nilovaa ni watu wamependa, mimi nafarijika sana. Nimependeza. Yaani ndicho ambacho mimi natamani kusikia, natamani kuona. Lakini sio kwamba kufanya tu. Kwa hiyo ninawaahidi huduma ya uhakika, na mtu akiwa na uhitaji, labda mimi nataka kitu fulani, nataka nguo fulani, hata kama sina nita make sure naagiza, natafuta, namletea. Kwa sababu kuna nguo ambazo watu wake ni wachache sana, lakini ikitokea mtu anahitaji, naagiza, Ataipata ndani ya muda fulani.
Okay.
Ya kitu ya pili.
Unapatikanaje?
Mimi napatikana kwa namba ya simu ni 0766 19 56 98. Hiyo ni Vodacom.
Okay.
Lakini pia nina Airtel ambayo ni 0783 83 97 00. Lakini Instagram nipo ile Flavy Smart Collection, imeungana, haina space wala dash. Kwa hiyo naiandika tu yote Flavy Smart Collection, unanipata huko. Ili duka waga linafunguliwa saa 2 asubuhi mpaka saa 2 usiku.
Naomba neno moja tu la mwisho kwa wale hususan mabinti, wasichana, chana na sisi ambao huenda pengine tunaweza tukawa na hekaheka nyingi. Ninahitaji sasa uongee na wenzako ambao wanapambana hapa na pale, lakini wanahitaji siku moja kuinuka kutoka pale walipo, walau wainuke zaidi.
Ya kwa kwanza umesahau mimi ni mwalimu wa ujasiriamali. Ya kwa hiyo hiyo shule natoa, nategemea kuna ambao nawapa bure, kuna ambao wameendelea anaweza kalipia gharama fulani, lakini si vema mtu akae bila kitu cha kujishughulisha. Na mtu unaanza, na mimi kwangu fedha sio mtaji mzuri. Mtaji ni wazo.
Wazo.
Unaanza na wazo, alafu namba 2 ni watu. Kwa hiyo unakuwa na wazo. Wazo ndio mtaji mkubwa. Wawe na mawazo. Yaani mtu akae awaze. Awaze, abuni, apate kitu kizuri, afanye, anzie tu hapo. Unaweza watu mpaka tumefika hapo tumefanya vitu vingi. Unafanya hiki unaona ah, kumbe siwezi, unaingia cha pili, mpaka kuna mahali utafika tu. Lakini mtu asikae, unakuta graduate anahangaika mtaani, anatafuta ajira, ajira haipatikani, au ajui afanye nini, lakini anaweza tu kuja hapa akachukua nguo. Kuna watu wanaitwa wingers. Ukienda Dar es Salaam kuna watu wanaitwa mawinga. Yaani anakuja anakuambia, dada, nina mteja, hii nguo nachukua hivi hivi. Akienda hata mimi labda nauza 50,000, yeye akienda kiuza 55, 60,000, sio mbaya. Tayari amepata hela ya kula au sehemu ya kuanzia. Kilicho kizuri ni uaminifu tu. Kwa hiyo sio mpaka yani mtaiona kwamba duka kubwa ile, ufiki hivyo. Kuna hatua. Fanya chochote, lakini usikae tu. Kujishughulisha ni kuzuri sana.
Shukrani sana. Haya ni maneno ya CPA Flavia, anawaasa wa mama, wa dada, na huu ujumbe hata kwa wakaka, vijana wote, si vema kukaa hivyo hivyo bila kujishughulisha. Na amesema vizuri kabisa, tatizo sio pesa. Tatizo jambo ambalo mtu anatakiwa kuwa nalo anapotaka kuanza safari yake ya kijasiriamali si pesa, bali ni wazo. Jiulize wewe, una wazo gani la kijasiriamali? Basi tunaomba tuishie hapo. Kumbuka tu kwamba huu mtaa tuliopo ni mtaa wa Konga, Morogoro, na hapa tulipo panaitwa Flavy Smart Collection, ambapo unaweza ukapata vitu vingi sana vinavyohusiana na viatu vya wanawake, mavazi ya wanawake na vitu vichache vichache sana vya kiume. Tunakushukuru sana mtazamaji wa Lupogo TV kwa kuungana nasi hadi wakati mwingine. Jina langu mimi ni Daktari Isaya Lupogo. Tunaheshimu sana kwa muda wako, kutenga muda wako kutufuatilia. Asante sana.
Karibu.
Flavy Smart Collection maarufu kama kwa Madam ni duka bora la viwalo lililopo mtaa wa Konga opposite na Top 5 Barbershop, Manispaa ya Morogoro. Flavy Smart Collection ni wauzaji wa nguo za kike, official and casual wear. Yani hapa unapata suruali, sketi, gauni, blouse, top, blazer, jinsi za aina zote, mitandio, poncho, vimono. Pia tuna mashati ya kiume, belti, tai, vesti, soksi, wallet kali na nguo za ndani za jinsia zote na rika zote. Tunauza handbag, mikoba, wallet, clutch bag na nainai, bila kusahau viatu, high heels na flat. Yani viatu vya aina zote. Simple pia zipo, bila kusahau mosimo na rabakali na vitu vingine vingi. Ukihitaji vitu OG vyenye viwango vya hali ya juu, tembelea dukani kwetu. Na bei zetu ni mteremko sana, yani bei za kitonga. Tunafanya delivery ndani ya mji wa Morogoro na mikoani tunatuma popote pale.
Unaweza kutupigia kupitia 0678 719 073 na 0783 935 700 au tucheki Instagram at Flavy Smart Collections. Karibu tukuhudumie upendeze na uende na wakati. Ndiyo maana tunasema pendeza kwanza, bei baadaye. Wote mnakaribishwa.